Karibu tena katika chaneli yetu ya Tujifunze Pamoja. Leo sasa tunaenda kuianza Adobe Photoshop rasmi. Baada ya kuifungua Adobe Photoshop itaonekana kama hivi. Kama umepitwa na video ya kwanza ya jinsi ya kufika mpaka hapa, unaweza uka click katika hiyo video ya nyuma hapo na ukaona jinsi tulivyo create hii document. Ukishafungua document yako ikionekana kama hivi sasa, kuna tools baadhi zinaonekana hapa, kuna bars na kuna spaces zinaonekana katika hii documents. Leo tunaweza kujifunza kila kinachoonekana hapa na maana zake. Tukianza katika huku juu, kuna sehemu ya Adobe Photoshop, kuna ile logo yao, then kuna file, kuna edit, kuna image, kuna layer, kuna type, kuna select, kuna filter, kuna 3D, kuna view window na help. Hapa katika file ndo kuna zile option zote za ambazo kusave, ku import, ku export, ku print na vitu vingine vyote. Ukiingia hapa kwenye edit kuna vitu vingine vile vya Adobe Photoshop, kifaa unataka kuido, kucut, kucopy, kuundo, vyote vinapatikana hapa. Pia ukiingia katika hii sehemu ya layers kuna option baadhi ambazo hizi option pia zinakusaidia katika kuiweka document yako sawa. Mfano unataka uduplicate layer, unaweza ukatumia hii option, kwa sababu mimi bado sija create layer yoyote, kwa hiyo siwezi kuduplicate. Pia unataka kutengeneza new layer, kurename layer, vyote vinafanyika hapa kwenye hii option ya layer. Pia katika option ya type kuna masuala mazima ya panel. Katika panel kuna character panel, paragraph panel, ambapo vyote ni katika kuseti maneno yako yaonekane kama unavyohitaji wewe. Unakuja katika hii sehemu. Pia kuna sehemu ya select. Sehemu ya select hii inatumika sana ikiwa unataka ku remove background, kutransform na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na manipulation of your image, vingi vinafanyika hapa katika kuna select. Pia kuna filter, kudistort, kurender, kutengeneza 3D, kutengeneza blur, kutengeneza kama ukungu katika image yako, pia vyote vinafanyika hapa katika filter. Kuna ku create 3D environment. Kwa mfano unataka utengeneze 3D environment, pia Adobe Photoshop ina provide hiyo option ya kutengeneza 3D environment. Kwa mfano unataka utengeneze 3D wall up, 3D mockup, unakuja hapa na una tengeneza hiyo mockup yako. Vyote tutaenda kuviona tukianza kufanya project. Pia katika hii sehemu ya view, how unataka kuview your project. Kwa mfano hapa kuna kuview 100% kama hii tuliokuwa nayo, kuna kuview 200%, utaona imeongezeka ukubwa, lakini default tunaweka 100% ili fit ile size ya screen yetu na vitu vingine. Pia hapa kwenye window ndo kuna zile options zote ambazo zipo huku, zipo kwenye project yako na kwenye Windows pia zipo, kama unataka zionekane, kama kwenye properties kuna pattern, vyote ambavyo unataka vitokee katika project yako vinapatikana hapa kwenye window. Pia hapa kwenye help ni kuhitaji msaada wa tutorial help. Kwa kama una bando au una internet unaweza ukaconnect na ukapata help kutoka Adobe Photoshop. Inakuwa ni online na zingine zinakuwa ni offline. Tukija katika huu upande wa kushoto kuna hizi tools hapa ambazo unaziona za Adobe Photoshop. Zipo takribani 19 au 19, 18. Hizi tools, kila tools ambayo unaiona hapa ina kazi yake. Tukianza na tools moja moja. Hii tools ya kwanza, lakini kwa uzuri kabisa hizi tools la yake ukiweka tu cursor inakupa kazi yake na inakuonyesha jinsi inavyofanya kazi. Kama ukiweka hapa cursor katika hii tools ya kwanza inakuonyesha inaitwa move tool, kazi yake ni kumove objects. Hii tool ya pili inaitwa rectangular tool, kazi yake ni kutengeneza rectangle ambayo pia utatumia kama kucut vitu na vitu vingine. Lakini pia kuna hii laser tool. Hii laser tool kazi yake ni ku draw kitu then unakuja kuicut au na kikopi kutokana na ile layer ambayo wewe unahitaji. Pia kuna object selection tool. Hii ni tool ambayo inatumika kwenye kuselect objects. Pia kuna crop tool. Hii inatumika ku crop, kwa mfano unataka ku crop size, kuiongeza, kuipunguza, hapa unatumia.
Pia kuna frame tool. Hii inasaidia kutengeneza frame ya image yako. Mfano nataka image iwe katika frame fulani, ya unaweza kutengeneza hii frame tool. Pia kuna hii inaitwa eyedrop. Hii eyedropper tool kazi yake ni kutengeneza rangi. Kwa mfano nataka rangi ya sehemu fulani ifanane na rangi ya sehemu fulani, tutakuja kuona unatumia hii eyedrop tool. Pia kuna hii spot healing brush tool. Hii kazi yake ni kusafisha au kuweka kutoa rangi fulani sehemu fulani na kuifananisha na rangi ifanane na nyingine. Hii tool pia ndio tool ambayo inatumika katika kutoa vipele katika image. Mfano una image yako unahitaji kuitolea vipele, unatumia hii spot healing brush tool. Pia kuna hii brush tool. Hii ni katika kubrush rangi. Kwa mfano unataka uweke rangi fulani, unataka kuibrush ile kama rangi fulani imekuwa brushed, unatumia hii tool. Kuna hii clone stamp tool. Hii kazi yake ni ina paint with pixel, yani kazi yake kupaint. Kwa mfano nataka uongeze mwanga, uongeze rangi ya kitu, yani uikoleze, unatumia hii paint, hii clone stamp tool. Pia kuna hii history brush tool. Hii kazi yake pia ni kubrush kama ilivyokuwa ile brush tool, ila kidogo iko tofauti, tutakuja kuona. Kuna hii eraser tool. Hii eraser tool kazi yake ni kufuta kitu. Unataka kufuta kitu unatumia hii eraser tool. Kuna hii gradient kutengeneza rangi mbili mbili katika project yako au tatu tatu, as you need. Kuna hii gradient tool. Kuna hii blur tool. Hii unatengeneza blur sasa. Mfano unataka image yako ionekane na ukungu ukungu, unatumia hii blur tool. Pia kuna hii dodge tool. Hii dodge tool pia inatumika kung'arisha vitu kama unavyoona hapo, unafanya lightness ya area. Pia kuna hii pen tool. Hii pen tool inatumika katika kuchora, ku make angles, kuchora vitu, nataka kuchora logo, kuchora herufi, kuchora nini, unatumia pen tool. Pia kuna hii horizontal type text tool. Hii ni text tool ya ni tool ya kuandika, unataka kuandika vyovyote, na ukiifungua hapa itakuonyesha jinsi unataka maneno yako yakae horizontal, yakae vertical, au yakae vertical lakini yawe na max, na mask tool, au horizontal with mask tool. Kuna hii direct selection. Hii pia inatumika kumove zile object zako au angle zako ambazo umezitengeneza. Pia kuna hii rectangular tool. Hii rectangular tool ni katika kutengeneza rectangle. Hii ni katika kumove vitu kama unavyoona hapo. Hii ni zoom, hii ni tool katika ni lens ambayo una zoom kitu au una ki minimize au ku maximize. Pia ukija hapa kwenye hivi vitatu kuna edit toolbar, ambapo hapa utachagua, kuna hizi tool ambazo zinaonekana hapa, kuna polygon, kuna laser, kuna quick selection. Hizi ni tools ambazo unazitumia zile quick tool ambazo unazitumia sana, kwa hiyo zitakuwa zinaonekana hapa. Kwa hiyo unaweza pia ukaja hapa uka customize bar yako ionekane vipi. Kifano mimi nataka bana hapa juu ianze hii, ianze hii, vyote vitaonekana hapa. Tutaona tukianza kutengeneza project tunaona jinsi ya kuitumia hii, jinsi ya kucustomize toolbar. Pia ukija upande wa kushoto kuna upande wa layers, kuna upande hapa ndo layers zako zote za project zitaonekanikia hapa. Kuna adjustment ambapo hapa uta adjust vitu kama brightness, kama contrast, vyovyote vile uta adjust hapa. Kuna libraries, wataka kujifunza vitu viko hapa. Kuna jinsi ya kulearn pia, jinsi ya kufix photo, nakwambia kama una mtandao au vitu vingine vina learn offline, pia unaweza ukaja hapa uka learn. Pia kuna huku pattern, kuadd pattern katika project yako. Mfano kuna pattern ya water hapa, nikiifungua hii pattern, kuna pattern ya water, naweza nikaichukua hii nikaidrag hapa na ukaona tayari project yangu imekuwa na pattern yote kama hapa, nadhani mnaona. Nikidrag hapa ile project yangu inabadilika. Pia kuna pattern ya glass, naweza niweka pattern ya glass hapa katika whatever I want, vyote vile unaweza ukaweka. Pia kuna pattern ya tree, unaweza ukatumia tree ukaweka trees kama unavyoona hapo.
Wewe tu unavyohitaji ukaweka hizo pattern katika project yako. Pia kuna mambo ya gradients. Nikwambia gradients ni kutengeneza vile rangi mbili mbili katika project yako. Tutaona jinsi ya kuitumia gradient. Kuna switches, switches ndio hizi rangi. Kuna rangi za pale, kuna dark, kuna light, kuna pastel, kuna crisp, kuna grayscale, kuna CMYK, kuna RGB, rangi zake zote. Kwa hiyo wewe utachagua unataka rangi gani utumie katika project yako. Na pia kuna color hii ya kawaida ambayo pia inatumika katika kuchagua rangi. Nadhani hiyo ni introduction fupi ya hii sehemu. Kuanzia hapa sasa, ukishafahamu vitu vyote hivi, utaweza kutengeneza project yako ya Adobe Photoshop kwa kujua hizi tools zinazofanya kazi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kama una kitu chochote kuhusiana na multimedia unataka kukifahamu, andika comment yako hapo chini na haraka iwezekanavyo nitaifulfill hiyo comment. Stay tuned.